Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tusikilize neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya 4 mwaka B mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza, somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 20. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati ni Zaburi ya 95 haya ya kwanza hadi ya pili, haya ya 6 hadi ya 9, haya ya 7 na haya ya 8. Kitikio ni ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Beti la kwanza. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Beti la pili. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 7 haya 32 hadi ya 35. Wapendwa, nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulishe na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulishe na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulishe na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulishe na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Shangilio ni Injili ya Yohana sura ya 15 haya ya 15. Aleluya, aleluya. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu Nimewaarifu. Haleluya. Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya 21 hadi 28. Yesu na wafuasi wake walishika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua hu nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Na hilo ndio neno la Mungu leo, Dominika ya 4 ya mwaka B.